Naam, Rais Samia Suluhu Hassan leo akiwa anaelekea jijini Arusha amelazimika kusimama na msafara wake kuwasalimia wananchi waliokuwa wamesimama kandoni mwa barabara katika eneo la Usa River mkoa huo wa kaskazini mwa Tanzania.
Kwa kipindi hiki tumesema kwanza tunashughulikia kupeleka pesa kwenye maendeleo ya wananchi na hatukati maeneo ya utawala, kwa sababu kukata maeneo ya utawala ni kuongeza gharama kwenye utawala na kunyima fedha kwenda kwa wananchi kwenye maji, kwenye elimu, kwenye umeme na mambo mengine, au kutoa ruzuku ya mbolea. Kwa hiyo tunazuia maeneo ya utawala ili hiyo fedha ikahudumie wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, umesema watu wako wakusikie, nami najibu watu wasikie kwamba kwa sasa bado kukata maeneo ya utawala. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ni washukuru, niwahakikishie tuko vyema kwenye uchumi, tuko vizuri vizuri sana kwenye maendeleo ya jamii, maendeleo ya watu, maji, umeme, elimu, afya na mambo mengine namna hiyo, tuko vizuri. Tunajitahidi sana kuimarisha miundombinu ya maeneo hayo ili wananchi wapate huduma kwa karibu zaidi. Lakini kwenye siasa na kwenyewe tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Nadhani lile tendo la juzi la mtu wao wa kanda hii kurudi nchini na hakuna kilichotokea inaonyesha kwamba siasa zetu ziko imara sana, ziko imara sana. Mtanzania yoyote awe chama chochote cha siasa, tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra. Lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. CCM oye! Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama, nataka kurudi, nikamwambia rudi. Kasema mama, nina kesi, nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamume ni yule anayejiamini, mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini, tuko vizuri na tutakwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, niwashukuru sana, nawashukuru watoto wangu wa bodaboda. Bodaboda mpo? Wamenisindikiza kutoka mjini mpaka hapa. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu, na watambua mwendo ni huo. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa leo tumemkamata mtu kule Njombe, ndani ya ghala lake kaweka mbolea na humo humo kachukua mifuko ya mbolea ameweka mchanga ndani ya mifuko ile. Mkuu wa mkoa wa Njombe na kamati ya ulinzi nimeongea nao sasa hivi, nimewaambia wamkamate yule mwenye kiwanda, wamkamate mwakilishi wake, wafunge lile ghala, wawapeleke kwenye vyombo vya dola. Huu ni uhujumu uchumi kama uhujumu uchumi mwingine yoyote. Na nimemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, kampuni hii ruzuku yake yote ambayo alikuwa anastahili kulipwa tunaisuspendi kwanza, tunafanya uchunguzi kwa kuwa mfumo unatuonyesha jina la mkulima na aina ya mbolea aliyonunua. Tutawapitia wakulima wote nchi nzima walionunua mbolea hii kwenda kuangalia kama kuna yoyote aliuziwa mbolea substandard ili tuweze kuchukua hatua. Nimesema ndani ya vikao na nasema mbele yako, hatutajali umewekeza mtaji wa kiasi gani. Ukihujumu mbolea ya mkulima tutakufutia leseni, tutakufuta kwenye sekta ya mbolea, hata uwe mkubwa, uwe kampuni ya kimataifa. Mchezo wa kuchezea wakulima katika nchi hii umefika mwisho.
Hivyo niwatoe hofu. Wakati mheshimiwa mbunge wenu anaongelea maeneo haya, tayari sisi tulishaongea.
Sema bilioni 1 milioni 200 Usa River inakwenda kubaki salama kwa kupata maji safi bombani. Samia oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, huu mradi tunautarajia kufikia mwaka ujao wa fedha uweze kukamilika, lakini kwa kipindi hiki lazima tulete mradi ambao utaondosha changamoto na maumivu na machozi ya wana Usa River kupitia huo mradi wa Kibalo, na kuagiza Managing Director wa AUWASA, hakikisha ule mradi ambao tulishaukamilisha Mwenge uliweza kuzindua ndani ya wiki 2, vuta yale maji yafike hapa, anza distribution kwenye maeneo yale yenye shida zaidi kuelekea kwenye maeneo ambayo yote yataweza kufikiwa. Hii kazi nina uhakika unaiweza, na tulishaongea toka majuzi nikiwa hapa Arusha, ninaamini sasa utakwenda kwa utekelezaji. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mungu, zile fedha unazotupatia kwa upendo wako tunazitekeleza, tunazileta kwenye utekelezaji na zinazaa matunda. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mkoa wa Arusha ni moja ya mikoa ya awali kupata miradi mikubwa. Hapa tuna mradi wa zaidi ya bilioni 500, uko zaidi ya asilimia 98 za ukamilishaji. Eneo hili la Usa River vijiji 7 vinakwenda kunufaika. Bilioni 8 Mheshimiwa Rais, zile ulizotupatia wizara zinakuja Usa River. Nani kama Samia?
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.